Hapo awali zao la mahindi lilishuhudia changamoto si haba kama vile kuvamiwa na viwavi jeshi. Gharama ya upanzi ilikuwa ghali mno. Hali hiyo imepelekea wakulima wengi kususia kilimo hicho na kukumbatia ukulima wa ufugaji wa kuku kutokana na faida pamoja na kuwa inachukua muda mfupi. Kulingana na mwenyekiti wa kundi la ufugaji wa kuku la Trans Kings and Queens, Julia Ngeiwa, kutokana na gharama ya juu ya vyakula vya kuku, wakulima wanastahili kukumbatia ukulima wa mahindi ili kupata vyakula vya kuku pasi kununua kwa bei ghali.
Tusikose kulima mahindi kwa sababu mahindi pia ndio chakula cha kuku. So tungehimiza pia serikali, na tunashukuru kwa sababu ya serikali pia ya rais wetu kwa sababu ya kuja kutupatia mahindi ya kupanda. Hiyo hata mtu mwenye huwa hapandi mahindi inamlazimu apande kwa sababu amepewa. So tungehimiza tu pia iandamane mahindi na kuku pamoja.
Kwa upande wao, wakulima wameiomba serikali ya kaunti kujenga viwanda vya vyakula vya kuku ili kuwanusuru wakulima kutokana na hasara.
Gavana wetu kupitia kwa Waziri Hatundi atengeneze shop ya county ya chakula ya kuku ambaye na watu wanaanza kununua hapo town. Kama ni chakula ya fugo, waongee na watu wa fugo, they can even bring for us 25 kgs, even 10 kgs kwa mkulima mdogo mdogo.
Feeds ni changamoto kubwa. Secondly, medication pia ni changamoto. Kwa hivyo Transqueens imeona kwamba hata iandike wale madaktari wa kutembelea wakulima wa kuku ili tutoe hilo changamoto ya medication.
Hata hivyo, serikali ya kaunti imeanzisha ujenzi ya kiwanda cha kuchinja kuku ili mkulima apate soko la kuuza kuku wake kwa haraka. George Njoroge, K24, Trans-Nzoia.